Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mtumishi wa Mungu mahali hapa, na hii ni sehemu ya pili. Ningependa ni kwa kutumia maandiko matakatifu ni kuonyesha hakika kwamba Yesu mwenyewe alimaanisha kuwa yeye ni Mungu. Sasa tukisoma katika Agano la Kale katika Isaya 44:6, ukisoma katika Isaya 44:6 unaona huyu Mungu anasema sasa kwamba hakika mimi ndiyo mwanzo na mwisho, na bila mimi hapana Mungu mwingine. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Zaidi yangu mimi hapana Mungu. So katika Isaya 44:6, Agano la Kale, na hata ukisoma kwa Waislamu kule katika Torati, huyo Allah ambaye sio Mungu anajiita yeye ni mwanzo na mwisho huko kwenye kitabu chao. Na hii Isaya ni kitabu cha manabii ambacho pia Wayahudi wanakitumia. So tunaona Mungu anajiita mwanzo na mwisho, yani Alfa na Omega. Lakini ukirudi katika Agano Jipya, Yesu mwenyewe katika ile Ufunuo 1:7 anasema Ufunuo 1:17, nami nilipomuona, Ufunuo 1:17, nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. So Yesu anakuja kusema yeye ni wa kwanza na wa mwisho, kwa maana ya kwamba anasema kile ambacho kilisemwa katika Isaya 46, 44:6. Kumbe Yesu anasema sasa, hakika mimi ni Mungu. Huyu Mungu ambaye alimanifest kwa Waisraeli kama Baba, ndio huyu huyu Mungu ambaye amemanifest katika kizazi chetu kama Yesu. Do you understand? Ukisoma pia hata Kumbukumbu la Torati 33:27, the same thing. Sawa. Utagundua kitu cha msingi sana kwamba kumbe Yesu ni Mungu, kwa sababu kama Baba, Mungu kama Baba, kama nafsi ya kwanza, alisema kuwa yeye ni mwanzo na mwisho. Na Yesu katika nafsi kama mwana ambaye ni Mungu huyo huyo anakuja sasa kuzungumza, anasema pia yeye ni mwanzo na mwisho. Kumbe Mungu ni mmoja. Pengine inaweza ikawa hii pointi haujaisoma kwenye ile sehemu ya kwanza, nikufafanulie tu. Katika Mwanzo 1:26 inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Yaani Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. So Mungu alikuwa mmoja, akasema na tumfanye, wakawa wengi. Can you think? Kwa nini akusema Mungu akasema? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sisi mfano wetu ni nini? Kwa sababu sisi tupo katika nafsi tatu, tutamuumba mwanadamu ambaye yupo katika sehemu tatu, yaani Baba, Mwana na Roho. Lakini Mungu ni mmoja, ndio maana inatumia Mungu akasema, he is one katika nafsi tatu. So huyu anayesema katika Isaya 44:6 ni Mungu yule yule ambaye anasema katika Ufunuo 1:17. Lakini huyu katika Isaya 44:6 anasema katika nafsi ya Baba, nafsi ya kwanza. Na huyu katika Ufunuo 1:17 anasema Mungu kama nafsi ya pili. Nafsi ya kwanza Baba, nafsi ya pili Mwana, nafsi ya tatu Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. I think unaanza kupata point hapo. Sawa? Remember, katika maisha yetu haya, hata Agano la Kale mpaka leo hii, anayepaswa kusujudiwa ni mmoja tu peke yake, na huyo ni Mungu. Mungu peke yake ndiye ambaye anapaswa kusujudiwa, kuabudiwa. Ukisoma kwenye Qur'ani utagundua kwamba Muhammad aliabudu mwezi. Aliapa katika jina la, yani aliapa kwa nani? Kwa jina la mwezi. Hey.
Nazungumzia mambo ya Waislamu kwa sababu they are the ones ambao wanaleta hii mada kwa Wakristo. Si tumeelewana mpaka hapo? Sasa sitaki Mkristo adanganywe aingie shimoni, ila nataka huyu Muislamu aelewe kwamba alipo yupo gizani na Yesu anampenda. Ukisoma Kutoka 20:5 inasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Do you understand? So aliyekuwa anapaswa kusujudiwa ni mmoja tu, anayepaswa kuabudiwa ni mmoja. Kumbukumbu la Torati pia 5:6 utasoma hapo, utagundua kwamba aliyepaswa kusujudiwa ni mmoja. Lakini sasa twende tukasome Mathayo 14. Mathayo 14:33. Kwa sababu ukija kwangu mimi ukaniuliza kwamba ni wapi Yesu alisema ni Mungu, nitakuuliza na mimi ni wapi Yesu alikataa kuwa yeye siye Mungu, na nitakuonyesha ni wapi ambapo Yesu alikubali kuwa yeye ni Mungu, na hautakataa. Naenda kukuonyesha ni wapi ambapo Yesu sasa hakukataa kuwa yeye ni Mungu. Sawa? Ili tuweze kuelewana. Kwanza naomba nianze na Mathayo 14:33. Inasema, na watu wa mahali pale walipomtambua walituma watu kwenda nchi zile. Sorry. Mathayo 14:33. Nao walikuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema. So huyu Yesu walimsujudia, kitu ambacho kama Yesu asingekuwa asingekubali. Sisi tumeelewana? Kwa sababu hata Waislamu wanakubali kwamba Yesu ni Masihi, kwamba alitumwa na Mungu. Kama alitumwa na Mungu alifahamu hizi sheria. Kasome Qur'ani 4:171. Kama Yesu ni Masihi, kwa nini akubali kusujudiwa? Kama tu ametumwa na Mungu tu, yeye sio Mungu, kwa nini akubali kusujudiwa? Angekataa. Nionyeshe ni wapi ambapo alikataa kwamba yeye sio Mungu. Do you get the point? Sijui kama tunaipata hiyo point. Hiyo ni point ya msingi sana ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba hakuna sehemu ambayo Yesu alikataa kwamba yeye sio Mungu, ila alikubali. Kama asingekuwa angekataa kusujudiwa. Angekataa kusujudiwa tungesema sio Mungu. Nitakuonyesha tena kwamba Yesu alikubali kuwa yeye ni Mungu. Ukisoma Mathayo 21:15-16. Sawa. Mathayo, the problem people wanasoma katika mwili. Yaani Biblia ni neno la Mungu. Huwezi ukalisoma katika mwili, lazima ulisome katika roho. Sasa wewe Roho Mtakatifu huna. Hadithi za Mtume zinasema kwamba puani kwenu kuna shetani. Ukilala anakuja, ukiamka asubuhi weka maji, msukume mara tatu. Alafu nategemea uje usome Biblia uielewe na shetani yuko puani mwako. How will you understand? Wakati yeye ndo anapiga vita usisome Biblia. Sababu tusome hiyo Mathayo. Na ukisema nasema uongo, just comment below, nitakuja na scripture ili twende sawa. That is very very easy. Ninamtangaza Yesu hapa ambaye pia ameniokoa mimi, ambaye anafanya kazi ndani yangu right now. Mathayo 21:15 hadi 16 inasema, lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto walipopaza sauti za hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Kwa nini walikasirika? Do you think kuitwa mwana wa Daudi tu ilikuwa ni shida? It was more than that. Naomba tuendelee kusoma kwenye 16. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam. Yaani Yesu akakubali, kwa maana ya kwamba hilo neno la juu Hosana mwana wa Daudi lina maana nzito sana, ambayo naenda kukuonyesha very soon. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam. Ni kama Yesu anakubali sasa. Na huo wadhifa wa hapo juu hauna tofauti na kuitwa Mungu. Naenda kukuonyesha sasa hivi. Kwa vinywa vya watoto wachanga, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Yaani hiyo sifa ambayo wametoa watoto ni sifa ambayo ilihitajika ili kumkamilisha huyu Yesu. Sasa kumkamilisha kivipi?
Kumkamilisha kuwa Mungu. Naomba tukasome Zaburi 8:2. Zaburi 8:2. Inasema nini? Inasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao, alikoti kule Yesu mwenyewe, umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nawe. Sasa ukirudi juu ambacho alikuwa anakisema, anayemwambia hapa vinywani vya watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu. Huyo aliyeweka misingi ya nguvu ndio huyo ambaye ametoka kupewa sifa na watoto, na yeye akaikoti hii verse. Ukirudi kwenye 8:1 inasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. So hapa Daudi alikuwa anazungumza, alikuwa anampa sifa huyu Mungu ambaye kipindi cha Daudi, kipindi cha Waisraeli alimanifest kama baba. Lakini unakuja kumuona huyu huyu Mungu sasa ambaye ni Yesu ana manifest kama Yesu. Ndio maana anaikubali hii sifa ambayo alipewa Mungu ambaye ni baba. Huyu Yesu anakuja kuikubali, anamwambia hamkusoma kwamba watoto wamekamilisha sifa? Yaani wamekamilisha sasa zile maneno yenu yote ambayo mmeyazungumza, mmesema kwamba wamekamilisha sasa kwamba mimi ni Mungu. Ndio alichokuwa anazungumza hapo. Kwa sababu ambaye alikuwa anasema yale maneno yalikuwa yanasema kwa nani? Kwa Mungu. So it is very very simple mtu anavyokuambia kwamba Yesu. So unamwona Yesu anakubali mwenyewe kwamba yeye ni Mungu, hakukataa. Ndio maana hata makuhani walikasirika. Sasa baada ya kuwa tumeelewana hapo, nataka nikuonyeshe tena sehemu ambayo Yesu anaitwa Mungu na hakatai. Do you understand? Nataka nikuonyeshe fumbo, mystery ambayo ipo kwenye hii scripture. Nenda katika Yohana 20, sura ya 20 hapo. Na tuanzie sura ya 20 mstari wa 27. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Kwa sababu Tomaso yeye aliwaambia baada ya wanafunzi kuwa walitokewa mara ya kwanza na Yesu, akaambiwa, wanafunzi wakaja kumwambia Tomaso kwamba tumemwona Bwana. Tomaso akakataa. Ndicho ambacho anakisema hapa kwamba yeye, ndicho ambacho alisema kwamba yeye bila kumuona huyu Yesu na akachukua kidole oh my God, bila hicho asingeamini. Sasa huyu Yesu anamtokea Tomaso akiwa na wanafunzi na anamwambia, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. 28. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Do you think ambacho alikiona Tomaso kilikuwa kitu cha kawaida? Yesu akamfunulia Tomaso kwamba mimi sio Bwana tu ikaishia kuwa Bwana, lakini mimi ni Mungu wako. Ndio maana hapa chini Yesu anakuja kusema, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, na heri wale wasioona wakasadiki. Do you think ilikuwa ni kumuona kwa macho? Do you think ilikuwa kumuona kwa macho hivi? Tomaso aliona zaidi ya kile ambacho kilionekana katika damu na nyama. So Tomaso alifunuliwa macho ya rohoni, akagundua kwamba Yesu huyu ni Mungu. Ndio maana Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Na Yesu anakuja chini anasema, Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Umesadiki nini? Umesadiki kuwa mimi ni Mungu, kwa kuwa nimekuonyesha kupitia macho ya rohoni, nimekufunulia. Ndio maana umeamini kuwa mimi ni Mungu. And you ambaye unanisikiliza sasa hivi bado una wasiwasi mpaka sasa hivi, ninaomba huyu Yesu Kristo akufunulie, akufunulie, akufunulie in Jesus name. Ninamuomba Roho Mtakatifu akufunulie ukuu wa huyu Yesu ili utambue leo kwa hakika Yesu ni Mungu. Yesu hakuwa mtoto tu wa Mariamu. Yesu ni Mungu.
Msidanganywe na hawa ambao wanaabudu kitu ambacho hawakijui. Msidanganywe na hawa watu ambao wanaamini the black stone pale Meka, lile jiwe jeusi ukilibusu unasamehewa dhambi. Yaani lile jiwe wanalifanya kuwa Mungu, kwa sababu mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Na ambacho kilimleta Yesu hapa duniani, alikuja ili atupe mamlaka sisi wanadamu tuwe na uwezo wa kupitia makuhani wa kuomba kwake awasamehe wanadamu, ila sio mawe, sio vitu. Mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. And that is very very clear. Na ukikuta kuna jiwe na ambao ulibusu, ukilibusu utasamehewa, fahamu ni upagani na ndio Uislamu wenyewe. Kwa sababu ukisoma kwenye hadithi za Mtume zinasema nini? Na siku hiyo ya kiyama, yani siku ya hukumu, lile jiwe litawekwa mbele, litakuwa na macho mawili na ulimi, na kila atakayekuja litasema kwamba huyu alinikisi, huyu hakunikisi. Aliyenikisi aende peponi, ambaye hakunikisi aende motoni. Just think, yani access ya mbingu, access ya pepo iwe katika jiwe. Ulitenda matendo mazuri na kila kitu, lakini ukulikisi lile jiwe, yani ukwenda kuhiji Maka kule, kwa sababu ndo lipo huko. Kwa hiyo utaenda motoni. My friend, are you serious? Mnafanyishwa mambo ya ajabu bila kujua kwamba mnafanya upagani na ushetani bila kujua. Ona Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wamekosa maarifa kwa sababu hawataki kutusikiliza. Unadhani mimi niko hapa kutetea mimi sikufahamu wewe ni nani, na mimi ambacho nakihitaji kwako ni wewe uijue kweli tu. You are not going to pay me. Unifanyie jambo lolote zaidi ya kwamba mimi nataka neema na rehema kwa Mungu wangu. Kwa maana nikiokoa roho yako kuna thawabu kwa Mungu wangu, sio thawabu kwa wanadamu. Mungu akusaidie sana ili uweze kuelewa maandiko. Na it is very simple. Muislamu ambaye ni Muislamu ni Muislamu ambaye anasoma hiyo Qur'ani tu na anaishia hapo. Lakini Muislamu, yani huwezi ukaendelea kuwa Muislamu kama utaisoma hiyo Qur'ani na ukaielewa. Ila utaendelea kuwa Muislamu kama utaisoma Qur'ani kama gazeti. Ukisema uzame uanze kujiuliza maswali, every chapter utakayokuwa unaenda unajiuliza, why comes? Utaona mtume mara mtume anasema kwamba uoe sijui mateka ufanye nini, vitu vya ajabu ajabu, kiss the black stone. Hey. So may God help you, na muomba Mungu akusaidie sana upate mafunuo uelewe. Tunaenda sehemu ya tatu ya kwa nini nasema Yesu ni Mungu.